Unamkumbuka mtu mmoja Yesu Kristo wakati akiwa katika mwili wa damu na nyama, anatembea kama mwanadamu. Siku moja akapanda mlimani pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema akachukua baadhi yao, akina Petro, akina Yohana na wengine, akapanda nao wapi? Mlimani. Biblia inasema alipofika mlimani akasema tuombe. Wakati wanaomba hapo, yeye akajitenga umbali wa kutupa jiwe. Umbali wa kutupa jiwe kwa mtu yeyote ni kama hapa na pale karibu na watu wa mwisho mwisho walikokaa, ya umbali wa kutupa jiwe. Kwa hiyo akajitenga kiasi kwamba wanamuona hapo na yeye anawaona hapa. Wakati anaomba, angalia kilichotokea. Hao waliokuwa wanaomba kina Petro walipokuwa na inua macho yao kumuona Bwana Yesu naye anaendelea au amemaliza, ile kuinua macho hivi wakaona kitu tofauti. Wakamuona Bwana Yesu akiwa anaongea na Musa, akiwa anaongea na Elia. Si ni sawa? Ni nani aliyewatambulisha kwao kwamba huyu ni Musa, kwamba huyu ni Elia? Nani aliyewatambulisha kina Petro na kina Yohana kwamba Bwana Yesu sasa anaongea na Elia, anaongea na Musa? Maana unakuja kugundua hiyo wakati Petro anashindwa kuvumilia, anamwambia Bwana, alipokuja anamwambia Bwana, mimi naona tutengeneze vibanda vingapi? Vitatu. Yesu anamsikiza tu. Cha kwanza cha kwako, cha pili cha Elia, cha tatu cha Musa. Kwa nini Yesu hajamwambia umekosea? Na historia inaonyesha Musa ni mtumishi aliyotumiwa zamani Agano la Kale, na wakati huo hakukuwa na kamera za kupiga picha za kuonyesha mpaka leo huyu ndio alikuwa Musa, huyu ndio alikuwa ya Elia. Lakini walitambuaje? Ndio maana wale watu walishakufa, leo wanawaonaje? Waliwaona katika roho. Sema katika roho. Ndio maana shetani akitaka kumpata mtakatifu ama Mkristo yeyote ama mtumishi yeyote, anatafuta akili yake ya rohoni, nguvu aliyopewa na Mungu ya uungu wa Mungu kujifunua, kumwelewa Mungu rohoni. Wakifanikiwa kukufunga huko katika ulimwengu wa roho, wamefanikiwa kufunga mafanikio yako, watafanikiwa wamefunga huduma yako, watakuwa wamefunga uchumi wako, watafunga ndoa yako, watafunga watoto wako. Ulimwengu wa damu na nyama unategemea ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa? Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho kuna mashindano. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa hawa wanaoshindana kwenye ulimwengu wa roho huwa wanatafuta nini? Wanatafuta kujua akili ya Mungu aliyokuwekea rohoni umewekewa kwa ajili gani. Wakishaijua, na ili waijue, wanaweza wakakupeleleza kwa njia wanaotaka wao, au kimaajenti ama kirafiki. Mwishoni wakajua wewe umepewa nini na Mungu. Mwishoni wanajua kwa nini una nguvu kuliko wao. Hicho wakikijua, wanaanza kukutafuta kwenye ulimwengu wa roho. Wanakutafuta wakukosesha kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Wakikukosesha, maana yake Mungu anashindwa kukulinda, maana umekosea mpaka utengeneze. Kwa hiyo wanakufunga kihalali. Wakikufunga kihalali, wewe ni mtakatifu, wewe unampenda Mungu, lakini huna nguvu za kutembea na Mungu kwenye ulimwengu wako wa roho. Na ukishindwa kutembea na Mungu wako kwenye ulimwengu wa roho, basi wana uwezo wa kukuharibia baraka zako, ndoa yako, familia yako, uongozi wako. Na wakisha kuharibia, utaanza kuona wanaanza kukushuti na maneno ya ajabu. Wajue wameanza kukamata kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kama huna akili za rohoni, maana yake Kiswahili kizuri, umedumaa kiroho. Sio umekufa, umedumaa.